Mbele yako ni Mr. Reporter NASSIB MKOMWA ambaye toka jana amewasili hapa Cairo kwa ajili ya mchezo wa Simba dhidi ya Ahly, mchezo wa marejeano robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tutazungumzana namna ambavyo amelitazama jiji la Cairo, lakini pia nafasi yake kwa Simba kuitafuta nusu fainali hapo kesho katika uwanja wa Cairo International. Mimi ni Zaina Mohamed, karibu tumsikilize NASSIB MKOMWA.
Kwanza nikianza na hali ya hewa kama ambavyo amesema hapo Zainab Mohamed, tutazame kwanza hali ya hewa ya jiji la Cairo. Kwa mchana haina tofauti kubwa na Dar es Salaam kwa maana ya joto, jua, lakini tunakumbuka pia asilimia kubwa ya Cairo ni jangwa. Kwa hivyo unategemea kwa muda mchana jua likiwa linapiga kali, lakini pia na joto pia likiwa linapatikana. Lakini kwa muda wa usiku, na kama ambavyo jana tulienda katika uwanja wa Cairo International, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo, kwa muda ule ambao kikosi kilikuwa kinafanya mazoezi, ni hali ya baridi kali, hasa kwa wale ambao tulikuwa hatufanyi mazoezi. Lakini kwa wachezaji bila shaka ni baridi ambayo haitokuwa inawasumbua, kwa sababu sio baridi kali, lakini pia sio baridi ambayo ni ndogo, ni baridi ambayo ipo katikati hapa. Ukiwa umevaa sweta unaweza ukawa una enjoy zaidi kwa yule ambaye atakuwa sio mchezaji, lakini pia ukiwa haujavaa sweta pia lazima kuna ile hali ya kufeel kaubaridi kidogo kwa mbali. Kwa hivyo hiyo ndo hali ya usiku ilivyo. Lakini sijajua kwa siku ya kesho, siku ya mchezo, hali ya hewa itakuwaje, lakini pia ongezeko la watu mle ndani bila shaka linaweza likaongeza kitu, kwa hivyo kufanya uwanja wa Cairo International Stadium kuwa pengine na hali ya hewa ya kawaida kama ambavyo tumezoea kuwa kwa Dar es Salaam. Pale pia inapofikaga majira ya usiku kuna kabaridi fulani hivi ambacho kanapuliza, lakini pia hiyo hali ya hewa pia nakishakuta nayo pia Chamazi kuna kaubaridi fulani hivi huwa kinapuliza. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna tofauti mkubwa sana kati ya Dar es Salaam pamoja na hapa Cairo. Hiyo ndio hali ya hewa. Lakini mimi binafsi kwa namna ambavyo na utazama mchezo wa Simba ambao wapo ugenini dhidi ya Al Ahly, bado nawapa nafasi kubwa Simba Sports Club ya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata ukilinganisha na namna ambavyo walicheza katika mchezo wa kwanza. Yaani ukikompare na takwimu ambazo Simba aliondoka nazo kwenye mchezo wa kwanza, licha ya kwamba alikosa alama tatu kwa maana ya ushindi, unaona namna gani ambavyo alikuwa amedominate mchezo, takwimu za kutengeneza on target zilikuwa zinawabeba, ila sema tu makosa machache pamoja na utulivu ambao ulikuwa umekosekana katika safu ile ya mbele ndio ambayo imewafanya Simba waweze kufunga ule mchezo. Lakini bila shaka kama ile safu ya ushambuliaji ya Simba ingekuwa imeamka vizuri siku ya mchezo kati ya Al Ahly, kati ya Simba dhidi ya Al Ahly, bila shaka pengine sasa tulikuwa tunazungumza ushindi wa mabao matatu mpaka manne kwa Simba. Na hivyo Simba akija tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analinda kile ambacho amekipata Dar es Salaam ili aweze kupata matokeo. Lakini kwa maana ya 1-0 kwa Simba, ina maana kwamba kesho hatoanza mchezo kinyonge, ataanza kwa kasi pamoja na nguvu kuhakikisha kwamba anaweza anapata bao la mapema ili kwanza kulevel ile scoreboard, kwa maana kwamba akipata bao kwenye dakika za kwanza ama za mapema itakuwa ni 1-1, itakuwa na level. Afu pale sasa ndo mchezo unaanza tena upya, kuona atafanya nini ama kocha Abdelhak Benchikha atakuja na approach gani baada ya hiko ambacho kimepelekana pengine kwenye dakika za mwanzo tu za mchezo. Lakini kwa namna ambavyo jana nimetazama mazoezi ya Simba, namna ambavyo nimewaona wachezaji wanaonyesha kwamba wana morali, lakini pia nilibahatika kuzungumza na mchezaji kama Mohamed Hussein akasema inshallah watu wakiendelea kuomba dua lolote linawezekana, lakini wao kama wachezaji hawana hofu yoyote kukutana dhidi ya Al Ahly, kwa sababu ni wachezaji ambao ama ni timu ambayo tayari ameshakutana nayo ama ameshakutana nayo mara nyingi. Kwa hivyo wanajua namna gani ya kucheza nao wakiwa nyumbani, lakini pia wanajua namna gani wakicheza nao wakiwa ugenini. Kwa hivyo ile confidence ya kukutana nao mara kwa mara, lakini pia wachezaji wengi ambao wameshacheza mashindano makubwa, mfano akina kama Fabrice Ngoma yupo, kina Henock Inonga wapo wameshacheza sana na Al Ahly, mchezaji kama Kibu, mchezaji kama Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Sadio Kanouté, Mohamed Hussein mwenyewe, Shomari Kapombe. Mchezaji ambaye unaweza kusema kama anakosa ule uzoefu wa mashindano makubwa kama haya ni Che Malone ambaye Ukija kumtazama zaidi, ametumika zaidi kwenye mashindano haya ya CAF Champions League akiwa na Simba. Nakumbuka huu ndo msimu wake wa kwanza. Kwa hivyo huu pia ni msimu wa kwake yeye kupata ama kujifunza na kujua namna ambavyo mashindano haya yalivyo. Bila shaka msimu ujao kama Simba atakuwa amepata hii nafasi atakuwa bora zaidi ya hiki ambacho anakionyesha kwa hivi sasa. Lakini ukiwatazama Simba, ukiwatazama viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, bado wanaamini, wana matumaini ya kusonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali mashindano ya CAF Champions League. Licha ya kuwa kule nyumbani, ukiwasikiliza wachambuzi, ukiwasikiliza mashabiki, ukiwasikiliza waandishi, wanaonyesha ni kwamba kana kwamba Simba hana nafasi tena, kwa sababu tayari inaonekana kama ameshawakatia tamaa.